Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Donald Trump atoa wito wa kuwepo kwa mshikamano baada ya kushinda urais wa Marekani.
Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa Washington DC. Vifijo na vigelegele kwa waliomuunga mkono Donald Trump, lakini vile vile hofu kwa ambao hawakumuunga mkono Donald Trump.
Na hofu kutokana na maneno mengi ambayo Trump alikuwa anaongea katika kampeni zake, huku akiwa anaongea na watu ambao wanampenda, kama vile Waafrika wote wanatakiwa warudi Afrika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea matangazo maalum kuhusu uchaguzi mkuu wa Marekani. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Imekuwa ni siku yenye kishindo kikubwa nchini Marekani na pengine duniani kote, licha ya kura za maoni kuonesha vingine katika kipindi chote cha kampeni ya uchaguzi wa Marekani. Donald Trump amechaguliwa kuwa rais wa 45 wa taifa hilo na kumshinda mpinzani wake mgombea wa chama cha Democrats Bi Hillary Clinton. Ni ushindi uliopokelewa kwa hisia tofauti, na aliyekuwa akifuatilia hisia zote hizo ni mwenzetu Zuhra Yunus ambaye amepiga kambi wiki tatu nchini Marekani. Watu wanasemaje Marekani baada ya uchaguzi, baada ya matokeo haya, Zuhra?
Bila shaka Salim, kwa wale ambao walimpigia kura Donald Trump wanaendelea na ushindi, na wale ambao hawakumpigia kwa kweli wana huzuni, hasa hapa Washington DC ambapo ni jimbo la Democrat, kidogo wana huzuni. Na nadhani lilowashangaza zaidi ni kwamba Hillary Clinton mpaka dakika ya mwisho kura za maoni zilikuwa zinaonyesha yeye ndiye ambaye ataongoza. Hebu tuangalie mchakato wa mahesabu ulikuwaje mpaka Donald Trump akawa mshindi wa urais katika nchi hii. Ushindi wa kishindo kwa mgombea wa Republican hatimaye ulitokana na kushinda majimbo yenye ushawishi mkubwa katika uchaguzi, na walichuana vikali karibu usiku wote. Hebu tuangazie idadi ya kura na jinsi zilivyofanikiwa kumpeleka Trump White House. Kulikuwa na kura 538 za uamuzi za majimbo ambazo mshindi alitakiwa kupata kura 270 kushinda, na Donald Trump alijipatia kura 278, Hillary akapata kura 218 tu. Lakini ukiangalia idadi ya kura zilizopigwa na wananchi, Hillary anaonekana amepata ushindi mwembamba. Donald Trump alishinda asilimia 47.5 ya kura zote, zaidi ya milioni 57, na Hillary Clinton asilimia 47.7, na asilimia 4.8 hawakuwapigia wagombea wakubwa, waliwapigia wagombea binafsi. Ushindi wa kwanza wa Trump ulikuwa ni jimbo muhimu la Ohio, likampa kura zote 18 za uamuzi za jimbo. Majimbo ya uamuzi yamesaidia wagombea urais kushinda tangu vita kuu vya pili vya dunia, isipokuwa mmoja tu. Florida imekuwa jimbo la funga kazi kwenye uchaguzi kwa miaka mingi na matokeo yake yameonyesha mgawanyiko mkubwa. Lakini kampeni za Trump zimemsaidia sana kupata kura zote 29 za uamuzi za jimbo hili. Kulikuwa na kura 15 za maamuzi za jimbo kutoka North Carolina, na kambi ya Clinton ilikuwa na matumaini ya kufanya vizuri hapa, lakini mwishoni Donald Trump akashinda kwa kishindo. Chama cha Republican hakijashinda urais peke yake, hata mabunge yote ya Congress wameshinda. Kwa hiyo hii inampa nafasi Donald Trump kubwa sana katika maamuzi ambayo atachukua. Katika bunge la Senate kuna viti 134 vilikuwa vinagombewa mwaka huu. Republicans watadhibiti baada ya kupata wingi wa viti takriban 51. Democrats wana viti 45, mpaka na sasa kuna viwili vya wagombea binafsi. Viti vyote 435 katika bunge la wawakilishi vilikuwa vinagombewa. Mpaka sasa Republicans wameshinda viti 234 huku Democrats wakiwa na viti 179.
Na ushindi wa Trump kuwa rais mpya Marekani haujashangaza Marekani tu, lakini dunia nzima kwa ujumla. Ilipodhihirika kuwa ameibuka kuwa mshindi, alihutubia akatoa pongezi kwa Bi Clinton na kutoa wito kwa taifa kuungana. Zawadi Machibya ameandaa taarifa ifuatayo.
Kura za maoni hazikutabiri, lakini wafuasi wa Donald Trump walijua. Kilio chao cha kuleta mabadiliko kimesikika kwa Wamarekani wote Na shujaa wao akatawala jukwaa ilipojulikana wazi kuwa atakuwa rais wa 45 wa Marekani.
Now it's time for America to bind the wounds of division.
Sasa ni wakati wa Marekani kutibu majeraha ya mgawanyiko. Hatuna budi kuwa wamoja.
To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it's time for us to come together as one united people.
Kwa Republicans wote, Democrats na wagombea binafsi nchini kote, nasema wakati umefika sasa kwetu kuungana na kuwa watu wamoja.
It's time. Time.
Wafuasi wa Hillary Clinton waliambiwa warudi nyumbani kutokea makao makuu ya chama chake. Wakiwa hawaamini, walifuatilia matokeo. Florida, Ohio, Pennsylvania yote yamechukuliwa na Republicans. Bibi Clinton akampigia simu Trump kukubali matokeo.
I want you to know, I want every person in this hall to know, and I want every person across the country who supported Hillary to know that your voices and your enthusiasm mean so much to her and to him and to all of us.
Nataka wote mjue, nataka kila mtu katika ukumbi huu kujua, kila aliyemuunga Hillary kujua kuwa sauti zenu na hamasa yenu ina maana kubwa kwake na kwetu sisi.
Kampeni hii ya urais mara zote imekuwa haitabiriki na wengi wanauliza, Trump atafanya nini sasa? Atajenga ukuta mpakani na Mexico au atatekeleza vitisho vyake vya kumfunga Hillary Clinton gerezani? Miaka 8 ya utawala wa Democrats Marekani imefikia tamati. Kuna amiri jeshi mkuu mpya. Ni tajiri, mkwasi wa majumba, akiwa hana uzoefu wowote wa siasa na ni mtu ambaye amesababisha mshangao mkubwa wa kisiasa katika historia ya Marekani. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, kama ulivyoona katika taarifa hiyo, mgombea urais wa Democrat Hillary Clinton hakutaka kusema chochote usiku wa kuamkia leo ilipodhihirika kuwa Donald Trump amepata ushindi. Hata hivyo, muda mfupi uliopita amejitokeza na kuzungumza.
We have seen that our nation is more deeply divided than we thought.
Tumeona kuwa taifa letu limegawanyika sana kuliko tulivyofikiria.
But I still believe in America, and I always will.
Lakini bado naliamini taifa la Marekani na nitaliamini siku zote.
And if you do, then we must accept this result and then look to the future.
Na kama wewe pia unaamini hilo, basi lazima uyakubali matokeo haya na kutazama siku zijazo.
Donald Trump is going to be our president.
Donald Trump atakuwa rais wetu.
We owe him an open mind and the chance to lead.
Hatuna budi kuwa na mawazo huru na kumpa nafasi ya kutuongoza.
Our constitutional democracy enshrines the peaceful transfer of power.
Demokrasia yetu kwa mujibu wa katiba inamulika mabadiliko ya utawala kwa njia ya amani.
And we don't just respect that, we cherish it.
Na hatuliheshimu jambo hilo tu, bali tunalienzi.
It also enshrines other things: the rule of law, the principle that we are all equal in rights and dignity, freedom of worship and expression.
Pia inamulika masuala mengine, utawala wa sheria, msingi kwa sote tuko sawa katika haki ya utu, uhuru wa kuabudu na kujieleza.
We respect and cherish these values too, and we must defend them.
Tunaheshimu na kuenzi mambo haya na lazima tuyalinde.
Ni Hillary Clinton huyo. Naye rais anayeondoka madarakani Barack Obama hakuachwa nyuma. Amekuwa akizungumza na kuwaeleza wafuasi wa Democrats na raia wote wa Marekani kwa ujumla, akizungumza nao.
Everybody is sad when their side loses an election. But the day after, we have to remember that we're actually all on one team.
Kila mtu anasikitika wakati upande wake unapopoteza katika uchaguzi, lakini kesho yake lazima tukumbuke sote tuko katika timu moja.
This isn't an intramural scrimmage.
Sio wana Democrats kwanza au Republicans.
We're not Democrats first. We're not Republicans first.
Sisi ni Wamarekani kwanza, ni wazalendo.
We are Americans first.
Tunataka yaliyo bora kwa nchi yetu.
Patriots first.
Ndiyo niliyoyasikia kwenye hotuba ya Trump jana usiku na nikayasikia tena nilipozungumza naye moja kwa moja, na ikanitia moyo.
We all want what's best for this country. That's what I heard in Mr. Trump's remarks last night.
Ndicho ambacho nchi yetu inahitaji: mshikamano, kukubaliana, heshima kwa taasisi, kwa maisha yetu, utawala wa kisheria na heshima kila mmoja kwa mwingine.
That's what I heard when I spoke to him directly, and I was heartened by that. That's what the country needs. A sense of unity, a sense of inclusion, a respect for our institutions, our way of life, rule of law, and a respect for each other.
Imewashtua watu wengi ni kutokana na kauli za Donald Trump alizokuwa akizitoa kabla ya uchaguzi. Wengine walizihisi ni za chuki, kwa hiyo ndio maana kukawa na kwamba watu wengi hawakuweza kuamini. Kwa hiyo baada ya matokeo nikazunguka katika mitaa ya Washington kuzungumza na watu hasa wenye asili ya Kiafrika kujua wamejisikia vipi.
Such as Florida and North Carolina.
Subra yenye wasiwasi mkubwa, halafu hali halisi ikaanza kuwaingia akilini baada ya majimbo muhimu kuanza kubadilika rangi nyekundu na Donald Trump kutangazwa rais ajaye. Kwa Afrika wengi waishio hapa imezusha hofu juu ya siku za usoni.
I felt shocked. Nasikia masikitiko kwa sababu tulitegemea tungepata rais wa kwanza mwanamke Ambaye angeweka history, kwa sababu kama mwanamke angekuwa yeye ndo wa kwanza. Ukumbuke miaka ya nyuma wanawake hapa Marekani walikuwa hawaruhusiwi hata kupiga kura. Kwa hivyo mimi kama mwanamke nilifurahia sana kwamba ningeweza kumchagua mwanamke mwenzangu kuwa kwenye ofisi.
Tuna hofu kutokana na maneno mengi ambayo Trump alikuwa anaongea katika kampeni zake, huku akiwa anaongea na watu ambao wanampenda, kama vile Waafrika wote wanatakiwa warudi Afrika, dini ambazo hazikuwa kwake anaziona sawa kama Waislamu wanatakiwa wasije Marekani, wazuiliwe, vitu kama Mexico kujengewa ukuta.
All right, let's update you now with the key race. Take a look at the remaining states where there are votes outstanding.
Sasa vitu vyote vile watu wengi wana hofu, kwa hiyo wanataka kujua uhalisia wake utakuwaje, nani atakuwa rais wa kuyatekeleza hayo mambo, au ilikuwa ni vitu vya kuombea kura na anakapokuja atafanya vitu vingine.
In Michigan right now, 16 electoral votes, 85% of the vote is in. Donald Trump maintains the lead, more than 70,000 vote lead. You just saw the increase right there over Hillary Clinton, Michigan. Donald Trump is ahead. Wisconsin, he's ahead.
Trump amepata ushindi kwa kile kinachoitwa wapiga kura wengi wa kisirisiri, wale waliokaa kimya kuhusu kumuunga mkono mgombea wa Republican mpaka walipopiga kura. Hiyo ni pamoja na wapiga kura kutoka Afrika kama vile mfanyabiashara mmoja kutoka Tanzania aishie Marekani akisema Marekani imemchagua mtu barabara kwa nafasi hiyo nzito, na anaamini Donald Trump ataleta uzoefu wake wa kibiashara kuimarisha uchumi wa Marekani.
Anatoka kwenye sekta ambayo ni biashara zaidi na ameweza kuonyesha kwamba ameweza kufanikiwa kibiashara, na nafikiria kama ni rais anaweza akatupeleka kwenye direction ambayo itatusaidia kutoka kwenye deficit iliyoko kwenye nchi. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia hiyo changamoto mpya.
Lakini si kila mmoja hapa Marekani amefurahia matokeo hayo. Mamia ya watu wameamua kuandamana hapa nje ya jumba la White House, wengi wakijaribu kuwaunga mkono wahamiaji na baadhi wakikataa kabisa kumkubali Donald Trump kama rais wao. Bwana Trump huenda akawa ameshinda uchaguzi, lakini kazi hasa ndiyo inaanza kuhakikisha Marekani inaungana pamoja na si kugawanyika. Zuhra Yunus, BBC, Washington. Na hapa nami yuko Profesa Boaz ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Profesa Boaz, imekuwaje kura za maoni mpaka dakika mwisho zilikuwa zinaonyesha Hillary Clinton anaongoza, lakini ghafla Donald Trump ndo akashinda urais?
Unajua, mambo ya utafiti saa zingine yana matatizo na matatizo yanakuwa ni mengi, kwa sababu pengine wale walengwa ambao wanakwenda kukusanya zile data na information pengine hawakuzipata vizuri, kwa sababu wengine hawana adresi, hawana simu. Kwa hiyo utakuta kuna mapungufu mengi, na ukizitegemea takwimu mara nyingi saa zingine zinaweza zikakupoteza, pamoja na kwamba zinasaidia kukuelekeza uende wapi. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa hizo data zimeleta tuseme mawazo ambayo si ya kweli, ambavyo watu ambao walitegemea kwamba labda Mama Clinton angeweza kushinda, ameshindwa. Basi
Rais mteule Donald Trump amezungumza jana na akasema kwamba anataka umoja, nchi imegawanyika sana. Unadhani ataweza kufanikiwa kutimiza hilo?
inategemea, kwa sababu yeye kauli zake tangu mwanzo ni kauli ambazo zilikuwa za jeuri na kauli mbaya na watu hawasahau vitu kama hivyo. Sasa itategemea busara yake, ni kweli anataka kufanya hivyo na ana dhamira hiyo, kwa sababu ni kweli amewagawa watu sana kuliko Mama Clinton, kwa sababu yeye alikuwa ametumia lugha chafu na matusi na ana sifa sio nzuri sana kama mfanyabiashara, mtu ambaye alikuwa anatumia mbinu nyingi za kukwepa kodi kwa mfano, au kuwadhulumu watu kutokolipa mapato yao. Sasa hayo yote inategemea yeye sasa ataleta vipi kwa watu, unakuja kuomba msamaha na kuweza kuwavuta, kwa sababu watu wanaangalia, je, wewe una mwelekeo gani? Kweli unataka kufanya hivyo? Lazima uonyeshe mwanzo mzuri wa kuweza kuleta uhusiano mwema.
Kwa kifupi Profesa, unadhani kwa kifupi tu unadhani atatimiza yale ambayo alikuwa ameahidi, kwa mfano kuzuia Waislamu kuingia na kujenga ule ukuta kuzuia wa Mexico?
Inategemea, hii nchi ni ya sheria sana, kwa hiyo itakwenda sheria na watatazama, lakini kuwazuia watu leo, Mama Clinton alikuwa anasema watu mambo kama hayo si mazuri, Lazima tuna msimamo wa kukaribisha watu, ndivyo Marekani inavyoweza kuongoza dunia. Mambo ya kuleta kazi, je, ana mbinu gani za kupata pesa au kufufua uchumi au viwanda, ana mbinu gani za kufanya hivyo? Haya yote yategemea yeye na washauri wake watakavyomsaidia katika kuendeleza kazi yake ya urais.
Shukran sana. Ni Profesa Boaz huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Asante sana Zuhra Yunus. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Marekani na matokeo, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, kuanzia kampeni zilivyoanza hadi matokeo yalipotoka. Na mara baada ya Bwana Trump kutangazwa mshindi wa mbio za urais, marais kutoka pembe zote duniani wamekuwa wakimimina salamu za pongezi kwa rais mteule Trump. Hebu tutazame baadhi ya salamu za pongezi zilizotolewa na marais wa Afrika Mashariki kupitia mitandao ya kijamii. Rais wa Tanzania John Magufuli kupitia Twitter yake amesema, hongera rais mteule Donald Trump pamoja na watu wa Marekani. Mimi na Watanzania tunakuhakikishia kuendeleza urafiki na ushirikiano. Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, naye amesema Kenya inampongeza Bwana Trump kwa kampeni yake ya ushindi na pia mpinzani wake Bi Hillary Clinton kwa jitihada zake. Watu wa Marekani wamezungumza na wamezungumza wazi kabisa. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ametweet akisema, kwa niaba ya watu wa Burundi tunakupongeza sana, ushindi wako ni ushindi wa Wamarekani wote. Hongera kwa ushindi uliostahili, amesema hivyo Rais wa Rwanda Paul Kagame. Tunatumaini kuendeleza uhusiano mzuri wa Marekani na utawala mpya, ametweet hivyo. Na Rais Museveni wa Uganda, ambaye yeye mwenyewe ameshinda uchaguzi mapema mwaka huu, amesema, nampongeza Trump kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani. Natumaini kuendelea kufanya kazi kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana na marais waliopita wa Marekani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum ya uchaguzi mkuu wa Marekani. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London na Zuhra Yunus akiwa nje ya White House, jengo kubwa Washington DC. Tutarejea baada ya takriban dakika 2.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa Washington DC. Donald Trump bila shaka kila mmoja alishangazwa sana mara ya kwanza alipotangaza kwamba anataka kugombea urais. Yeye ni mfanyabiashara maarufu na labda wengi hawakutarajia kwamba anaweza kugombea urais, lakini amegombea urais na ameshinda urais. Hebu tuangalie safari yake ilianzia wapi.
Pengine ni yeye tu alijiamini wakati huo, lakini mwezi Juni mwaka huu Donald Trump alisema anataka kuwa rais na akabadilisha siasa za Marekani.
I am officially running for president of the United States,
Rasmi nitawania urais wa Marekani na kwa mara nyingine tutaiwezesha nchi yetu kusifika tena.
and we are going to make our country great again.
Hotuba yake hiyo ilichekwa na wengi walioifikiria ni kama kuropoka tu, na wengine wakaifikiria ni ya ubaguzi uliozidi.
Wakati Mexico wanapowatuma raia wao, hawatuletei walio bora zaidi, wanatuletea dawa za kulevya, uhalifu, wabakaji na baadhi ninahisi ni watu wazuri.
When Mexico sends its people, they're not sending their best. They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists, and some they assume are good people.
Wengi hawakudhani atafanikiwa. Alionyesha heshima kidogo sana kwa wenzake katika chama kama vile John McCain.
Supported him for president.
Alikuwa ni shujaa wa vita kwa kuwa walimkamata. Ninawapenda watu ambao hawakukamatwa.
He's a war hero because he was captured.
Sawa, nachukua kuwaambia hili.
Lakini akiwa njiani, Donald Trump akawa ni kivutio kwa umati mkubwa, na wengi wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na mikutano yake ya hadhara.
We're going to build the wall, and who's going to pay for the wall?
Tutaujenga ukuta, lakini ni nani atalipa gharama za ukuta huo?
And by the way, who's going to pay for the wall? We're going to build the wall, folks. Don't worry about it.
Alisema atawapiga marufuku Waislamu kuingia nchini Marekani. Waliomuunga mkono walishangilia, lakini wengi waliudhika.
Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on.
Donald J. Trump anataka Waislamu kuzuiwa kabisa kuingia Marekani hadi wawakilishi wetu kutambua nini hasa kinaendelea hapa.
Count to 10, Donald. Count to 10. He's a race-baiting, xenophobic, religious bigot.
Lakini haya hayakumzuia Trump kuteuliwa na chama chake kuwania urais wa Marekani.
I humbly
Kwa unyenyekevu nashukuru na kukubali uteuzi wenu kuwania madaraka ya rais wa Marekani.
of the United States.
Lakini alishuhudia umaarufu wake ukishuka sana katika kura za maoni kwa matamshi yake dhidi ya familia ya Kiislamu ambayo mwanao aliuawa akihudumu Iraq.
Alikuwa amesimama hapo, hakuwa na lolote la kusema na pengine hakuruhusiwa kusema lolote.
Katika mdahalo wa televisheni akiwa na mpinzani wake Hillary Clinton, alisema yeye ni mwerevu kwa kukwepa kulipa kodi.
Na inaonyesha hakulipa kodi yoyote ya mapato, kwa hiyo amelipa sufuri.
Licha ya ukanda ambao ulionyesha akijigamba kuhusu kuwanyanyasa na pia madai kuhusiana na ngono, hayo hayakubadilisha maoni ya wapiga kura. Hakuwategemea wadhamini wakubwa na aliwasiliana na wafuasi wake moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii. Baadhi wanasema aliendesha kampeni mbaya zaidi nchini Marekani na kutikisa mfumo wa kisiasa kwa hali ambayo haijawahi kutokea hapo awali. Alex Mureithi, BBC.
Naam, hapa studio sasa ninaye mkuu wa kitengo cha Afrika cha BBC Solomon Mugera. Solomon, asante sana kuja kuzungumza nasi.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukuuliza, tumesikia Profesa Boaz akizungumzia akigusia kidogo, lakini imekuwaje taasisi zile za kutabiri matokeo, vyombo vya habari vyote vikibashiri kwamba Clinton atashinda?
Naam.
Na hii si mara ya kwanza tunaona, tuliona uchaguzi wa Uingereza na Brexit, uchaguzi wa Uingereza kujitoa.
Uingereza, naam. Yeah.
Kitu gani kimetokea?
Nadhani ni wakati wa kujitizama hasa kwa taasisi hizi za kufanya utabiri, manake unavyosema tumeangalia walivyotabiri uchaguzi wa Uingereza mwaka uliopita, walivyotabiri kujiondoa kubaki kwenye muungano wa Ulaya kwa Uingereza mwaka huu, mambo hayakwenda kama walivyotabiri. Haya ndio tunaona haya tena Marekani. Kwa sababu gani? Nadhani ni mtindo unaotumika na hizi taasisi, kwa sababu wanauliza labda watu kwenye kupiga simu au watu barabarani, lakini kuna watu ambao nia yao hawaiweki wazi, wanaficha. Kwa mfano, kulikuwa na wale walikuwa kidadisi mambo wakisema Marekani kulikuwa na watu waliokuwa wanavutiwa sana na Donald Trump, lakini wakiulizwa kwenye simu au hadharani, utampigia nani simu? Wanaona heri tuseme Clinton, utampigia nani kura?
Utampigia nani kura?
Wanasema heri tuseme Hillary Clinton, kwa sababu alionekana kwamba wakisema waziwazi Donald Trump hawakutaka kuhusishwa na tabia yake ambayo tumekuwa tukizungumzia. Nicholas pale, Boaz na Zuhura wamekuwa wakizungumzia tabia yake ya machachari, ya matusi na makali.
Kwa hiyo ni uwazi wa wapiga kura zaidi. Hivi vyombo vinashindwa kuwashawishi watu wanaouliza kusema ukweli
Kuna watu ambao kauli yao na kanuni yao kuhusu uchaguzi ni watabaki kuwa siri tangu mwanzo hadi mwisho. Ukimuuliza utapiga nani kura, atakwambia kwamba sitopiga kura. Ama ukimwambia utampiga nani, anaona heri kukuhadaa. Nadhani kulikuwa na hali ya kuhadaa hizi taasisi za kufanya utabiri. Nadhani pia ni wakati mzuri wa watu kuanza kufikiria, je, kuna maana gani ya kuwepo na taasisi za utabiri?
za kutabiri. Haraka haraka kabisa, Trump hajawahi kushika ofisi yoyote kubwa ya kisiasa. Wamarekani wamemwamini vipi?
Salim, wakati muda umefika wa mabadiliko, wimbi la mabadiliko linapochipuka na kuibuka, hakuna anayeweza kusimamisha. Tumeona wakati wa mfumo wa vyama vingi, mfumo huu ulipoanza barani ya Afrika, nani angeuzuia? Kuna Waswahili husema kwamba mto utiririkapo huwezi kuzuia kuinamako. Nadhani huu mkondo wa mtiririko wa Donald Trump ulikuwa ni mkubwa, ilikuwa ni dhoruba kubwa. Watu waliona wingu hawakujua uzito wa mvua, hawakujua kutakuwa na radi. Ndio kwa sababu watu wamebaki wamepigwa butwa, na ni kwa sababu wakati unapofika watu wamechoka na kitu, hatukawafanya nini? Kulikuwa na watu walipoteza kazi, kulikuwa na watu ambao wamepata kazi lakini hizo kazi ni duni. Kwa hivyo wanaona kwamba mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko sio mtu ambaye ni mwanasiasa, amezoea serikali. Heri mtu ambaye hana hizo dosari za kiserikali na kisiasa, na Donald Trump ndio alikuwa huyo mtu.
Nashukuru sana Solomon Mugera, huyo mkuu wa Afrika akizungumza nasi hapa. Na twende Washington, Zuhra.
Salim, basi ujumbe umekuwa umemiminika sana tangu jana ilipotokea. Wa kwanza hapa ambaye amenitumia anaitwa Nur Kim. Yeye anasema Mungu amsimamie Bwana Trump atimize azma yake aliyoahidi kwa wananchi wake. Ana imani kubwa nchi zetu za Afrika, hususan viongozi wetu wamejifunza kitu kupitia hili. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko hisia za watu. Daniel Bwanaheri anasema jamani, Afrika tubadilike. Marekani wamefanya uchaguzi jana, leo matokeo hadharani. Tena uchaguzi ulikuwa wazi bila mizengwe. Hii ndio demokrasia. Trump Karibu Afrika ili utunyoshe mpaka tukae sawa. Na Darafu Abdallah ya anasema nimempenda huyu mzee kwa ukweli wake. Sasa anasema hivi, ukimpenda usimpende, yeye sasa ni rais wa watu wa Marekani, hivyo anapaswa kuheshimiwa. Na Rafian Kopen yeye anasema ni vigumu sana kwa chama kimoja kuongoza mfululizo nchini Marekani. Haya sasa ngoja tuone Trump na ahadi zake kuhusu mustakbal wa Afrika. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Huo ndio ujumbe wa baadhi tu ya watu. Kwako Salim.
Naam, asante sana Zuhra, zimekuwa wiki tatu za mchaka mchaka. Kwa hiyo sasa mnapanga mizigo na kurudi, sio?
Una ujanja, natamani kukaa likizo nijirushe, lakini wapi?
Asante sana Zuhra Yunus huyo akituletea uchaguzi huo kutoka Marekani. Na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo matangazo ya radio, matokeo yote ya uchaguzi wa Marekani unaweza kuyapata hapo, na taarifa mbalimbali za uchaguzi wa Marekani unazipata katika tovuti hiyo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwa niaba ya Zuhra Yunus kutoka Marekani, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.